Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara 2 mfululizo, huku kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu 2020 ulikuwa ni msimu mtamu kweli kweli, uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza katika nafasi ya robo fainali, lakini msimu huu mambo hayakwenda vizuri, wakiweza kutolewa hatua ya awali kabisa na Jwaneng Galaxy. Sasa maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yamekuwa akiweza kuendelea kufanyika kuelekea dirisha dogo la usajili. Umeweza kushuhudia kuna nyota tofauti tofauti wakiweza kutajwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, huku na wengine wakiweza kurudishwa kama Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Unafahamu kwamba sasa hivi Simba wapo katika hatua za mwishoni na viongozi wa Simba wanadai kwamba zimebakia kama asilimia kama 20 hivi tu ziweze kukamilika kwa Chama kuweza kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa uongozi wa Simba Sport Club umeweza kutangaza kuweza kumrudisha kiungo mwingine hatari kweli kweli ambaye aliweza kujizorea umaarufu kutokana na namna tu ya uchezaji wake. Hapa nazungumzia GERSON Fraga Vieira, raia wa Brazil. Unafahamu kiungo wa zamani wa klabu ya Simba alikuwa akiweza kukipiga pale kwenye msimu wa mwaka 2019, na unafahamu kwamba kiungo huyo na pia aliweza kuomba yeye mwenyewe kiweza kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba Fraga Vieira alimtumia email mwekezaji wa klabu hiyo, hapa nazungumzia Mo Dewji, akiomba kurejea ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya msimu huu unao dirisha dogo, kwa madai kuwa kwa sasa yupo fiti 100%. Unafahamu kwamba Fraga alijiunga na Simba Julai 2009 na kusainiwa mkataba wa miaka miwili. Mwezi Novemba mwaka 2020 aliumia goti na klabu ya Simba ikasitisha mkataba wake kwa muda. Tarehe 25 ya mwezi wa 11 2020 usiku alifanyiwa upasuaji kwao huko Brazil na kukaa nje ya dimba kwa miezi 6 ambayo uliisha Mei 21. Kwa hiyo Fraga anarejea ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu CEO Barbara Gonzalez pia ameweza kufunguka kuhusiana na hili. Kweli kuna hizi taarifa ama ni za mitandaoni tu, akasema kwamba ni kweli tunamrudisha dirisha dogo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, kwa sababu tuna imani mchezaji wetu alikuwa na mapenzi makubwa na klabu na aliweza kuumia wakati alipokuwa akiweza kuipambania jezi ya wekundu wa Msimbazi. Fraga ni mchezaji mzuri na mwalimu pia ameweza kudai kwamba anahisi kwamba ni moja kati ya watu ambao anaweza kumfaa kwenye sehemu yake ya kiungo ambayo imekuwa ikiweza kutetereka msimu huu, kwa sababu unaweza kushuhudia Tadeo Lwanga sasa hivi naye yuko nje akiweza kusumbuliwa na goti, huku Jonathan Mkude unafahamu kwamba ni ingia toka, tabiriki kwamba anaweza akaliamsha au kawa vipi. Kwa hiyo akiwa na wachezaji wengi anakuwa hawezi kupata hofu kwenye kikosi chake. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Tunadhani Simba wanamhitaji ama Simba imefanya maamuzi sahihi kumrudisha Fraga?